Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo ni ya DIAMOND Platnumz. DIAMOND Platnumz na Wasafi TV wameandaa leo hii issue ambayo inaitwa Artist Master Class. Issue hiyo bana imehudhuriwa na wasanii kibao akiwemo Harmonize kutoka Konde Gang, Killy na wasanii wengine kibao. DIAMOND amefunguka mambo mengi, amezungumzia mambo mengi kuhusu sanaa, lakini kikubwa kabisa amezungumzia kuhusu wasanii wa Tanzania kuwa ni wakali sana. Yaani Tanzania tuna wasanii wakali sana. Akamtaja ALIKIBA ni msanii mkali, nani asiyemjua ALIKIBA kama ni msanii mkali, nani asiyemjua Rayvanny kama ni msanii mkali, na wengine kibao. Lakini amezungumzia issue hiyo na kusema kwamba wafanye nini ili na wao wawe kama wa Nigeria. Ikumbuke wa Nigeria bana wanaenda kwenye nchi za watu, nchi za weupe, ikiwemo Marekani, Uingereza, wanafanya show, yani wanafanya matamasha na kujaza viwanja vikubwa. Wao wanashindwa, wamefeli wapi, wafanye nini ili waweze kuwafikia hapo. DIAMOND amefunguka hayo kwenye video hii hapa ambayo naenda kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kumpinga na kuzungumza ya kwake kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Hebu tutazame kwanza video hii hapa ya DIAMOND Platnumz. Tukirejea tutanukuu kutoka kwa Mange Kimambi amesema nini kuhusiana na DIAMOND alichokizungumza.
Nafanya. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunayataki kwenda Afrika, wa Nigeria wanayataki kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza, ilikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kaona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambapo tulikuwa tufanyi, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi, tazungumza mimi na management yangu na lebo yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Madison ukajaza sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja kwenye nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanaokuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi. Kwa hiyo tuna tatizo la kwamba wao wako wengi nje, sisi tuko wachache. Kwa hiyo wana uwezo wao wenyewe. Sasa kuna wao wenyewe, wale mabwana wana wanawake wengi wa Kiwest, wa East Africa, yani wana ushawishi. Kwa wana wanawake zao, wana viramba wao, wana chawa wao. Ukijumlisha na hizi nchi zingine ambazo zinapenda muziki wao, kujaza ndeka sifuri.
Ya kumsikiliza DIAMOND Platnumz bana na video yake hiyo ambayo nimekusogezea hapo nyuma. Mange Kimambi yeye alikuja akaandika, aliposti video hiyo hiyo akaandika katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kuandika hivi: DIAMOND kaongea sense na no sense. Oho. Akaendelea kwa kusema hivi, kwangu mimi naona kaongea sense na no sense. Kweli wa Niger walishamaliza Afrika na wameshafika kwenye soko la dunia. Kwa hiyo msijishindanishe nao tena, kama mmeshajua hilo kama mmeshajua sio wenzetu tena. Nonsense ambao ameongea DIAMOND ni hii hapa. Aendelea kusema hivi, nonsense ni kusema Wanaija wapo wengi nje. Ya, ni kweli baadhi ya maeneo kuna Wanaija wengi, ila kuna sehemu ambazo kina Bruno wanaenda kupiga show, unaona ni wazungu tu ndio wamejaa. Na kusema kwamba wanawake wengi wazungu ndo maana wanajaza, hapo DIAMOND ni uongo. Ingekuwa ni wanawake wazungu ndo kufanya wajaze, basi hata wewe ungepita njia hiyo hiyo, ungekuwa umeshajaza. Wasanii wa Tanzania mnatakiwa tu kukubali kuwa Wanaija walishawaacha mbali sana. Kwa hiyo mjikune mnapoweza, msilazimishe kufanya vitu nje ya uwezo wenu. Oho, hayo ni maneno ya Mange Kimambi bana, kuwa Wanaija walishatuacha mbali sana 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 sana. Tujikune tunapoweza ili tu tusifanye maamuzi ya nje ya uwezo wetu. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, lakini na wadau mbalimbali na wenyewe walikuja kaanza kuzungumzia issue hiyo, na sisi tutaenda kupitia baadhi tu ya komenti, wamesema nini, wameandika nini kwenye uwanja wa komenti.
Hebu tuende tukapitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa katika kurasa mbalimbali. Watu kibao wamekuja wakaanza kuweka komenti zao, kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi: Diamond anawaambia waliokuwa wanamcheka Zuchu, nyie hamjamuelewa dhamira yake, ila wamepata aibu na makombe yao ya mchongo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: na hata ukihesabu walioko nje ni wameenda kusoma, ila wapopo wazamiaji mpaka wazamiaji tena. Ndio maana kuna nchi ngumu kwenda wapopo, yani wakorofi balaa. Wapopo ni wa Niger. Watu wanatumia wapopo ni wa Niger. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake kwenye uwanja wa komenti na kuandika hivi: achana na wapopo kabisa, natamani ningekuwa na voice note ningekupa maisha yao yalivyo vizuri. Ni washamba wa kupindukia, ila ni wajanja hakuna mfano. Nimeishi nao 3 years known, yani wengi sio mmoja mmoja, no wengi. Hebu niambie wanaume wa nchi yetu yani Tanzania walioko nje, kwa mfano Amerika huku, hata 100 hawafiki, hata 100 hawafiki. Huyu anazungumza hiyo Amerika hiyo hawafiki, ila kuja kwa wapopo 10,000 wanafika. Sasa kwa nini kina Brumo na Wizkid wasijaze arena? Oh, ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na wewe Piano naona unatoa ushauri ambao ni nonsense. Akaweka emoji za kucheka. Sijaona ushauri uliotoa zaidi ya kuwacheka Watanzania. Oh. Na wewe Piano bana, hajaona ushauri ambao ametoa ambaye ni Mange Kimambi. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: mahala kama Uingereza population ya Nigeria ni 178,000, kabla hatujasema walio na uraia wa public. Hayo ni maneno ya mdau mmoja. Watu wameweka komenti zao. Hebu nawe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.